Okay, tuendelee na regular expression. Mara mwisho tuliangalia kuangalia character kama iko nyuma, na ile pattern unaweza ukaitumia kuangalia kama character iko mbele. Kwa hiyo kama hapa nina character mbele, lakini naweza nikasema kama kuna character nyuma. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi na hiki kitu kikafanya kazi tu kama kilivyofanya mwanzo. Kwa hiyo ningependa kuiacha i pattern alafu nitaongeza pregmatch nyingine ili tuangalie kitu kingine hapa chini. Kwa hiyo nitaandika pregmatch. Hii syntax inabidi uwe nayo kichwani kwa sababu ndiyo syntax yetu tutakayoitumia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ndiyo syntax ambayo inatumika katika pregmatch. Kwa hiyo ni vizuri ukawa nayo kichwani hii. Kwa sasa hivi tunataka tuangalie, tunaona kwamba user ameingiza namba yake ya simu, lakini kuna space. Sisi hatutaki kuwe kuna space katika character atakazoingiza. Tunataka user aingize string lakini asiweke space. Japokuwa unaweza ukatoa space kwa kutumia function nyingine za PHP au unaweza ukalimit kwamba space isiingie, lakini mimi nataka nionyeshe namna gani tunaweza tuka avoid space katika regular expression kwa sababu ndio topic ambayo tunaisoma. Kwa hiyo kama nataka user akiingiza space ilitani kwamba hiyo pattern haitakiwi. Kwa hiyo nitakuja katika search pattern yangu hapa, nitakliki, na katika regular expression kuna characters ambazo ni very common kiasi kwamba hauna haja ya kuandika search pattern yake, zenyewe tayari zimeshakuwa declared na regular expression. Kwa hiyo hizo character ni kama space, kuangalia kama kuna space au hakuna, kuangalia kwamba hiyo string ina word au hakuna, kama kuna digit, vitu kama hivyo vyote vimeshawekwa katika regular expression. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia short term tu kuangalia kama hivyo vitu vipo au havipo. Kwa hiyo kwa kuangalia white space unaweza ukaandika slash, sijui ni tofautishaji kati ya hii ni backslash, lakini hii sijui jina lake, na hii itakuwa inaitwa forward slash. Kama hii ni back, ni forward. Kwa hiyo utaandika forward slash kama hivyo, alafu utaandika s, lakini kumbuka kwamba es ni small letter. Kwa hiyo hii small letter itaangalia, je, katika string yetu kuna appearance ya white space. Kwa hiyo white space zote zinajulikana kwa slash s, forward slash s. Kwa hiyo tunaona katika phone hapa kuna hizi ambazo ni white space. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii pregmatch yetu nikiecho hivi itaniletea true kwa sababu forward slash imepatikana. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh hapa tunaona tumepata true, na hii true inawakilisha ya kwamba forward slash imepatikana. Vile vile ninaweza nikaangalia digits kwa kuandika d, na naweza nikaandika hii d inawakilisha digits, yani maana yake ni namba zile kuanzia 1 mpaka 9. Na vile vile ninaweza nikaangalia word kwa kuandika w. Kwa hiyo hii word inawakilisha kwamba kama kuna neno katika string. Kwa hiyo hizi zote unaweza kufanya quick search katika regular expression kwa sababu ni pattern ambazo zimeshawekwa. Kwa hiyo hapa nitaka niangalie white space. Kwa hiyo nimeandika s, tumeona kwamba napata true kwamba white space inapatikana katika string yangu. Kwa hiyo kama nikija nikizitoa hizi white space hapa, nikija nikirefresh, tunaona tumekuja white space haijapatikana. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kusearch white space katika string. Okay, tuendelee. Kwa hiyo nirudishe string yangu kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nitakuja nita separate hapa, alafu nita separate hapa. Kwa hiyo kitu kingine ninachotaka nikionyeshe ni kwamba kuangalia mwisho wa string. Katika regular expression unaweza ukaangalia mwisho wa string kwa kuandika kitu kifuatacho. Kwa hiyo ninaweza nikaandika pregmatch, na rudia kuandika pregmatch ili sisahau. Kwa hiyo nitaandika hapa phone hivi, nitafunga. Kwa hiyo ninaweza nikaangalia mwisho wa string kwa kuandika dollar sign hivi. Kwa hiyo nitaweka hivi, alafu nitaandika dollar sign. Kwa hiyo oh, sorry, dollar sign inabidi iwe ndani. Kwa hiyo hivi. Kwa hiyo hichi kitu kinaonyesha mwisho wa string. Kwa hiyo kama nataka mwisho wa string Kuwe kuna sita. Kwa hiyo hapa mwisho wa string kuwe kuna sita. Kwa hiyo hii pattern itarudisha true kwa sababu tunajua kwamba hii preg match itarudisha true or false, itarudisha true or false, lakini itarudisha false kama mwisho wa string hakuna sita. Kwa hiyo kama nikiecho alafu nikija nikirefresh huku, tunaona imeleta ni true kwa sababu mwisho wa string kuna sita. Kwa hiyo kama nikija hapa nikiweka saba, tunajua kabisa kwamba mwisho wa string sasa hivi hakuna saba. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh, naona tumepata false kwa sababu mwisho wa string hakuna saba. Lakini tunakumbuka vile vile kwamba tulisema ukitaka kuangalia mwanzo wa string unaweka hichi kidude. Kwa hiyo hichi nikisema labda mwanzo wa string nataka kuwe kuna sifuri, kwa hiyo sasa hivi itarudisha true kwa sababu kweli mwanzo wa string kuna zero, lakini kama kutakuwa labda kuna kingine kama mbili itarudisha false kwa sababu sasa hivi mwanzo wa string hakuna mbili. Kwa hiyo itakuwaje kama nataka niangalie pattern ya mwanzo na mwisho wa string kwa mara moja? Sasa hapa ndipo tunakuja kupata concept ya preg match all. Kwa hiyo ningependa kuintroduce sasa hivi concept ya preg match all. Kwa hiyo kama nikija hapa nisiweke echo, nifute hii echo, alafu ni introduce preg match all hapa, nitaongeza all kwa sababu ndio kinachoongezeka. Sasa preg match all yenyewe ni function ya PHP ambayo inafanya regular expression kama tulivyoangalia, lakini yenyewe ina feature moja tofauti, ni kwamba inachukua result inaziweka katika array. Kwa hiyo ile result inapatikana katika array ambayo inapasi kama parameter ya mbele huku mwisho. Kwa hiyo hapa mwisho ninaweza nikaiweka hiyo result, unaweza ukaandika kitu chochote. Mfano hapa mimi ninaweza nikaandika hata mwisho ili kuonyesha ya kwamba unaweza ukaandika chochote huku. Kwa hiyo hapa mwisho ndiyo itakuwa ni array yetu ya result ya vitu tulivyovisearch. Kwa hiyo hapa nimesearch kama kuna upatikanaji wa mbili mwanzo wa string. Kwa hiyo naomba nije ni echo, ni print r. Tunakumbuka kwamba huwezi uka echo array, una print r ili kuangalia array. Kwa hiyo array yetu inaitwa mwisho, kwa nitaweka mwisho, nitakuja nitasave. Nikija hapa nikirefresh, tunaona imepatikana array, na hii array ni empty array. Kwa sababu gani ni empty array? Ni kwa sababu search pattern yetu haijapata mbili mwanzo wa string. Lakini kama ningeweka sifuri hapa, basi hii ingeleta array ambayo ina zero ambayo imepata kwamba kuna element moja ambayo imepewa index ya zero ambayo ina value ya zero, inamaanisha ndiyo search pattern yetu imepatikana. Kwa hiyo hapa ningependa kwenda kuweka extension ya JSON formatter. Sorry, sasa hii JSON formatter haifanyi kazi katika HTML, kwa hiyo ningependa niweke off kwanza, ili nitaiweka off, alafu nitakuja nitatoa hii HTML kwa sababu nikiformat JSON haitakiwi kuwa na HTML. Kwa hiyo dokumenti yangu sasa hivi kuna PHP peke yake, ndio nitakuja nitaformat huku kwa JSON. Tunaona sasa hivi kama nikirudisha nyuma, tuna value ambayo ipo katika JSON na inaonekana vizuri. Kwa hiyo result yetu imereturn katika array, na hiyo array ndani ina ni aina ya array ambayo ni multidimensional array. Tunaona tuna index ya 0 hapa, imereturn array ambayo ina 0 element, imepoint to 0. Kwa hiyo preg match all imereturn result zote ambazo umezipata. Kwa hiyo katika preg match all tunaweza tukafanya kitu kama kifuatacho. Ninaweza nikasema kwamba nitafutie 0 katika mwanzo wa string, lakini ukishaipata hiyo 0 kama ipo, endelea kutoa string iliyokuwepo mbele. Kwa hiyo hiki kitu ninaweza nikakifanya kwa kuandika doti alafu mbele nikaandika star. Kwa hiyo hichi kitu kitasema kwamba endelea kutoa string ambazo zipo mbele ya hii search pattern. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh hapa, tunaona tumepata namba ya simu yote. Ni kwamba imekuja imeangalia kama kuna 0, imepatikana 0, alafu imekuja imeprint vile vilivyokuwepo mbele yake. Lakini unaweza ukaspecify mwisho wa kuprint. Mfano mimi nataka hapa iishie kuprint kwenye 5. Kwa hiyo tunaona katika string yetu hapa 5 ni hii hapa. Kwa hiyo itaendelea kuprinti lakini itaishia hapa kwenye 5. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh hapa, Tunaona tumeprinti, lakini ilivyoishia ilifika kwenye tano imeishia hapo. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutumia nukta na all kwenye kusearch. Kwa hiyo kukamilisha search pattern yetu tunataka tuangalie na namba ambayo ipo mwisho. Kwa hiyo kama nikitoa hii tano, tunaona kwamba nilikuwa nikisave hapa inatoka namba yote ambayo ni namba 10 hizi kuanzia 0 mpaka 6. Lakini mimi nataka nihakikishe kwamba huku mwisho kuna namba ambayo ni sita. Yaani tuna search kama mwanzoni kuna sifuri alafu mwishoni kuna sita. Kwa hiyo hapa ninaweza nikaweka sita iwe ni namba ya mwisho katika string. Kwa hiyo hiki kidola sign kinawakilisha namba ya mwisho kama tulivyosema. Kwa sasa hivi nikija nikirefresh hapa, tunaona tumepata kuna value ambayo imetokea ambayo ni hii hapa. Hii inamaanisha ya kwamba search pattern yetu ni correct na mwisho kuna namba sita. Lakini kama nikija nikibadilisha hapa nikasema nataka mwishoni kuwe kuna namba saba, nini kitatokea? Tunaona search pattern yetu imereturn empty array. Ni kwamba search pattern imegundua kwamba katika string hizi requirement ambazo zipo hazija reach requirement, na ndiyo maana imereturn empty array, inamaanisha hicho kitu hakipo katika string. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuangalia mwanzo na mwisho katika string. Kama nikitoa hapa preg match all hivi, alafu naweza nika print, lakini sasa hivi hatuna array, kwa hiyo nitatoa hii array kwa sababu haitokuwepo, na hii print nitaitoa. Kwa hiyo hii unaweza ukatumia katika preg match, nika echo result hapa. Tunajua preg match yetu ina return true au false. Kwa hiyo kama nikirefresh hapa tunaona ime return false, ni kwa sababu mwanzoni, lakini mwishoni mwa string kuna saba, kuna sita na wala sio saba ambayo tumespecify hapa, na ndio maana imereturn false. Lakini kama nikiweka sita hapa alafu nikaja nika refresh huku, tunaona imereturn true, ni kwa sababu mwanzo wa string kuna sita na mwisho wa string, mwanzo wa string kuna sifuri, sorry, na mwisho wa string kuna sita kama tulivyo specify. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuangalia mwanzo na mwisho wa string katika regular expression.
Kwa hiyo kufikia hapa, ningependa tuishie hapa. Katika episode inayofuata tutaendelea kuangalia regular expression, na nahisi ndio itakuwa episode ya mwisho katika kuangalia regular expression. Tutaangalia namna gani ya kufanya full validation katika namba ya simu. So kuwa na mimi mpaka mwisho wa episode hii. Asante.